Hela zinatoka serikali kuu. Hii ni idara ambayo ni ya kupitisha tu hizo hela. Na siku hiyo nimekuwa bunge, kitengo cha elimu, nimeonyesha statement, hatujapata hizo pesa. Kutoka hapa hata ile wizara yetu ya finance haijapata hizo pesa. Pesa hazijatoka serikali kuu.
Ndicho kilio cha waziri wa elimu katika kaunti ya Bungoma, David Wanyonyi, akitoa wito kwa wazazi, wawakilishi wadi, walimu wakuu kuwa na subira ili waweze kulipa karo za wanafunzi wanaotoka katika jamii maskini punde tu pesa hizo zinapotoka katika serikali kuu.
Kuna matumaini kwa walimu wakuu. Asante kwa kuendelea kuwa na utulivu na kuendelea kusaidia wanafunzi wetu. Endelea na nafikiri katika takriban kipindi cha majuma mawili haya yatakuwa yametimilika. Kwa mzazi tunafaana, tunasaidiana. Serikali itatoa kiasi kadri itakavyowezekana wale ambao wako kwa basari, na nyinyi wazazi pia jaribu upande wenu. Hata wale wa scholarship kuna kiwango ambacho mnatakiwa mlipe, jaribu kadri ya uwezo wenu. Wazazi tuwe watulivu na tujaribu kufanya bidii. Kwa waheshimiwa, hela hizi zikipatikana tutalipa. Haya mengine mnataka kuninyonga, mnakonga, mnataka kumaliza mtu ambaye hana ule uwezo. Hela hizi zingekuwa mfukoni mwangu ningelipa.
Akizungumza na waandishi wa habari afisini mwake, waziri amesema kuwa licha ya gharama ya maisha kupanda, wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi aliye katika mpango huo wa kulipiwa karo ananufaika, wakiwemo wanafunzi wa kidato cha pili.
Tuna wanafunzi takriban 5,000 ambao watakuwa kwa scholarship. Halafu wanafunzi wale wengine kuna shilingi milioni 4 ambazo zinastahili kupelekewa kila ward. Sasa unaona kwamba hapo bado kuna uhuru kwa waheshimiwa kuongeza wanafunzi wengine. Itategemea, maana basari inategemea uwezo wa mwanafunzi, wa mzazi. Unaweza kutoa shilingi 3,000, 4, 5, 10. Kwa hivyo ni wanafunzi wengi watanufaika.
Akitia uzito swala hilo, waziri ameitaka kamati ya elimu katika kaunti ya Bungoma kutomnyoshea kidole cha lawama na badala yake kuwa na subira serikali kuu inaposhughulikia pesa hizo chini ya majuma mawili.
Hela zinatoka serikali kuu. Hii ni idara ambayo ni ya kupitisha tu hizo hela. Na siku hiyo nimekuwa bunge, kitengo cha elimu, nimeonyesha statement, hatujapata hizo pesa. Kutoka hapa hata ile wizara yetu ya finance haijapata hizo pesa. Pesa hazijatoka serikali kuu.
Sunny Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.